Mwenyekiti wa Chama cha Wachimbaji Wadogo Wadogo Mkoa wa Mwanza MWAREMA, Hamada Butwiga, amesema kwa kushirikiana na viongozi wenzake pamoja na wanachama wake atahakikisha anasimamia vyema utatuzi wa changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili wanachama hao. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa mkutano mkuu wa uchaguzi uliofanyika katika wilaya ya Misungwi, Butwiga amesema kuwa suala la mitaji limekuwa ni moja kati ya changamoto ambayo imekuwa ikiwakabili.
Kwanza kabisa napenda kufurahi sana katika uchaguzi huu wa leo, kwani umeonyesha demokrasia ya kutosha. Watu wamechagua bila kushawishika. Pia mimi kama mwenyekiti, kuna changamoto mbalimbali katika wachimbaji. Maeneo yao ya leseni yanahitaji kufanyiwa drilling ili kupata vipimo sahihi ambavyo vitapitia GST ili waweze hata kupata mikopo kupitia mabenki yetu. Pia katika changamoto ambazo nimeziona, chama chetu hakina ofisi hapa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo katika kutatua changamoto zao za wachimbaji, nitajitahidi kuwa na ofisi. Mimi kama mwenyekiti taiomba halmashauri itupe maeneo ya kiwanja ili tuweze kujenga ofisi yetu, na mimi kama mwenyekiti tatoa mchango wangu wa kwanza shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuchangia gharama za kiwanja hicho. Pia wachimbaji wana changamoto nyingi za mitaji kama vile kukopeshwa ili waendeleze maeneo yao kupitia benki BOT, benki mbalimbali ikiwemo NMB, CRDB na benki zingine zilizopo hapa nchini, tashirikiana nazo ili kuwapa changamoto za kimitaji ili waweze kupiga hatua katika maendeleo yao. Mimi kama mwenyekiti nitaomba kushirikiana na viongozi wenzangu waliochaguliwa kwa nyanja mbalimbali kwa makundi maalum ili tuweze kusaidiana na serikali katika kutatua matatizo mbalimbali ya wachimbaji wadogo. Pia tunamwomba Mheshimiwa Rais, anatusaidia sana, endapo ataleta ligi za uchongaji asitusahau na sisi mkoa wa Mwanza, atupe angalau ligi moja na sisi iweze kuangalia mashapo ya wachimbaji wetu ili waweze kupata uwezo zaidi wa kuchimba na uhakika wa madini yao wanayoyachimba.
Kwa jina naitwa Sabana Lushu Salinja, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba, pia ni mwakilishi wa wafanyabiashara mkoa wa Mwanza. Kwanza kabisa, baada ya kutuchagua, lazima tutakaa na kuweza kuwatembelea na kujua changamoto kama hiyo mojawapo na hiyo unayosema ya mikopo, lakini pia tutajitahidi kukaa na baadhi ya mabenki na kujadiliana nao katika hilo, lakini pia tutajaribu kukaa na serikali yetu na Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Samia ni miongoni wa rais ambaye anayewapenda wachimbaji. Kwa hiyo tunaamini kabisa serikali yake iko karibu na wachimbaji wadogo wadogo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Misungwi Johari Samizi, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika mkutano huo, alitoa wito kwa wajumbe kuhakikisha wanachagua viongozi wenye weledi ambao wapo tayari kuwatumikia, huku akiwataka kujiepusha na migogoro.
Na nasisitiza la migogoro kwa sababu tokea nimefika hapa nimekuwa nikitatua migogoro ya wachimbaji wadogo, ndio maana nalisemea sana. Ndugu zangu, migogoro haijengi. Tunafahamu mkoa wetu wa Mwanza maeneo tofauti tofauti, na huu ni mkutano wa mkoa. Nikizungumzia Misungwi nitakuwa najipendelea zaidi, lakini tunazungumza kwa mkoa wa Mwanza kwa ujumla wake. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na ndio maana tuko hapa leo kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu sisi wenyewe kwa hiari yetu bila kulazimishwa na mtu yoyote. Tutumie haki yetu ya kuchagua, tuchague viongozi wenye sifa ambao watakwenda kuiongoza MWAREMA kwa kanuni.
Kupendelea wala kubaguana. Wewe unaweza kunichagua mimi kwa urafiki tu, kumbe mimi nimetaka ule uongozi kwa maslahi mengine tu. Mwaka jana nilisimamia uchaguzi kama huu, nilikuwa Kwimba, kama sio mwaka jana, mwaka juzi. Hebu na bahati na haya mambo, nilikuwa Kwimba, si ndio? Zamani ndugu yangu, nilialikwa pia uchaguzi kama huu. Kwa mimi nitoe rai, tuchague viongozi wenye tija kwenye tasnia. Tusichague watu kwa ushabiki kwamba ni rafiki yangu au ana mapesa mengi au vyovyote vile. Uongozi ni karama, inaweza ya kuzaliwa, wakati mwingine unajengwa, uongozi unatengenezwa. Sasa tutengenezane, tujengane, lakini leo hapa yaani huyu atakayechaguliwa leo kama ana kasoro tutaendelea kumjenga baada ya kuwa tumempitisha na uchaguzi. Na nina imani uchaguzi ni wa huru na haki.
Ndugu zangu wachimbaji, mimi katika wilaya yangu ya Misungwi, na bahati nzuri kakaangu Samadu tuko naye, tumekutana kule maeneo ya Kilimo, tutaonyesha ushirikiano wa kutosha, tutaonyesha ushirikiano wa kutosha na kuhakikisha kwamba wachimbaji wetu wanafanya biashara wakiwa katika mazingira ya uhuru. Kwa hiyo ninapomaanisha, ninaposema hivi, ninasema kwa moyo wa dhati, ninafahamu kazi ya uchimbaji ugumu wake. Kwa hiyo tunaweza tukaona kama ni sekta ya kawaida. Sekta ya uchimbaji ukiangalia hata katika pato letu ni fedha nyingi sana inaingiza, ni fedha nyingi za kigeni inaingiza. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwatetea na kuwasemea na kuhakikisha kwamba mnaendelea kufanya biashara katika mazingira ambayo katika mazingira rafiki, na sio kufanya biashara katika mazingira ambayo mnaonekana kama vile hamtambuliwi. Kwa mimi RMO nikushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Kulikuwa na changamoto ndogo ndogo, lakini umeendelea kuwa kusimama na kufanya kwamba maisha yanaendelea na wachimbaji wanaendelea kuishi katika hatua ambayo ni nzuri.
Mimi ni Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.